Nikukaribishe mwanamichezo mwenzangu wa Raylisha Online TV. Mimi ni Beki Kisiki, nisihitaji mzani wa madimbani. Karibu, endelea kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online, bonyeza kengele. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana ni kujuza yaliyojiri kimichezo hapa nyumbani, lakini kunako pia medani za kimataifa tutagusa kidogo kuhusiana na baadhi ya taarifa ikiwemo Cahill ameweza kumaliza karia yake ya kucheza soka na amecheza mchezo wake wa mwisho, na ni timu gani, na kidogo tutakupa dodoso kuhusiana na magoli yake ambayo alishawahi kuyafunga, lakini ni timu ngapi ameweza kuzichezea na mengine mengi. Tukianzia hapa nyumbani ni kuna uwezekano mkubwa wa striker mpya wa Azam Football Club Chirwa asicheze mzunguko wa pili baada ya uwepo wa taarifa ya shirikisho la Misri kumshitaki star huyo wa CAF kwa madai ya kuondoka kiholela katika timu ya Nagon El Mashokbal Football Club ya daraja la pili. Chirwa aliondoka Yanga mwishoni mwa msimu 2017-2018 na kujiunga na Nagom El Mashokbal Football Club ya Misri na kurejea tena nchini ambako kabla ya kufanya maamuzi ya kusaini Azam Football Club alidaiwa alikuja maalum kwa ajili ya kuungana na wanajangwani. Sakata lake lilikuwa kubwa baada ya kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuweka wazi kutokumhitaji Chirwa kwa madai aliacha timu ikiwa inahitaji huduma yake, lakini hakuwa tayari kuendelea na hali halisi ya kiuchumi iliyofanywa akawaacha. Hilo likapita na Chirwa akafungamana na Azam Football Club wanalambalamba hawa, akataja malengo yake kwamba kwa kuwa ataanza ligi kuu mzunguko wa pili atajitahidi amalize ligi akiwa na mabao 10 kabla ya kutimiza ahadi yake. Ikaibuka taarifa za kushitakiwa na CAF. Vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vilimuuliza meneja wa Azam Football Club Filippo Alando kama wamepata taarifa za Chirwa kushitakiwa na CAF, alikiri kuona kwenye mitandao ya kijamii na kudai hawaamini kama zimetoka kwenye shirikisho la Misri. Tumeziona habari hizo zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii. Si kweli. Kikubwa tunamalizana na TFF ili iweze kuanza kufuatilia vibali vya Chirwa. Alipoulizwa kama wana uhakika wa mchezaji huyo atacheza mzunguko wa pili, Alando alikuwa na haya ya kujibu: vibali vitakapopatikana atacheza, la sivyo tutasubiri mpaka kila kitu kikamilike. Hayo aliyasema Alando, ambao pia aliulizwa kuhusiana na taarifa hiyo moja kwa moja tukaweza kuona huyu ni meneja wa Azam Football Club Filippo Alando wakati akiulizwa swala hilo. Za hapa nyumbani pia tukigusia taarifa nyingine, kiungo wa Simba Mohamed Ibrahim ametaja wachezaji wanaovutiwa nao ndani na nje ya nchi kwenye kikosi cha Simba. Mchezaji anayemkubali ni Emmanuel Arnold Okwi kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye kila mechi anatamani kufanya zaidi alivyofanya kwenye mechi iliyopita. Nje ya Simba mchezaji anayemkubali ni Shabani Nditi, na kwa Ulaya anamkubali sana Thiago Alcantara. Mchezaji wa ndani anayecheza nje anamkubali sana Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa. Hayo aliyazungumza Mohamed Ibrahim wakati alipoulizwa wachezaji wanaokubali nje na ndani ya nchi. Kunako medani za kimataifa, huyu ni legend Tim Cahill ambako ameweza kumaliza karia yake ya uchezaji, ambayo leo asubuhi alicheza mchezo dhidi ya Lebanon ambako ilikuwa ni one last time kuweza kucheza mchezo wake na kuweza kuaga. Lakini iko hivi, michezo ambayo amecheza kimataifa ni michezo 107, lakini ameweza kufunga magoli 50. Magoli aliyofunga kombe la dunia ni magoli 5, lakini amecheza kunako mabara manne kunako ngazi za vilabu. Huyu ni Tim Cahill kuweza kumaliza karia yake kabisa ya uchezaji. Hii ni kunako medani za kimataifa, lakini pia tukumbuka hii ni Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, super sub ambaye huwa nikipewa dakika zangu uwanjani hufanya maajabu. Beki Kisiki ni Sahitaji Mzani ite Kevin Novati. Tukutane kunako wakati mwingine, pia kunako taarifa zingine za kimichezo tulizoweza kujaliwa. Karibu, endelea kuwa nasi. We live, we love. Subscribe channel yetu, bonyeza kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbali mbali. I'm out.